Like the video, share the video, support the channel. Like the video, share the video, support the channel. Like the video, share the video, support the channel. Sikiza hapo, alafu sema comment yako hapo pale ya comment. Tukutane kwa comment. God bless you. Sikiza.
Wamama linaniuma, nilikuwa mkali na nafikiri ile clip nilikutumia. Nimelaumiwa kuwa nimekaranga, kukaranga, kurarua serikali. Lakini anavyozungumza mheshimiwa Nimrod, kwa ufupi tu, MCA aliripoti, chief aliripoti, vyombo vya usalama vya Kilifi County kuanzia pale chini hawajafanya kazi yake.
Inawashangaza kwamba Mheshimiwa Waziri Kindiki alikuwa kule juzi na hakuchukua hatua yoyote kwa maafisa hawa, ama hajapata habari hizo kwamba ripoti zilifika kwa baadhi ya maafisa walioko chini yake.
Na ndio maana nitakupa mwelekeo baada ya kuzungumza hapa kuwa serikali inahusika. Baada ya kuona amefika kule na sasa ameuzuia hata vyombo vya habari, waandishi wa habari wasiingie, human rights activists wasiingie kule ndani, amefunga pale pahali. Ni nini serikali inaziba pale Shakahola? Maiti zimefukuliwa nyingi, 27, 6, 7. Jana wanatuonyesha namba ndogo tu. Saizi watu wamefika na wengi ni kina mama na watoto 98 kufikia leo asubuhi. Leo kutangu asubuhi mpaka hawatafukua kama wamezuia waandishi wa habari wasiingie pale. Wamezuia hawa human rights activists ambao wamekuwa pale tangu siku ya kwanza wasiingie. Ni nini wanaficha? Zile maiti zisifukuliwe au kutoke habari zaidi. Kindiki ananitia wasiwasi kufikia saa hizi.
No.
Nimrod. Ni nini serikali inataka kuficha kuhusu issue ya Makenzi na Shakahola?
Zuia hapo, maanake nitakuja tuzungumzie sasa kwa mapana na marefu kuhusu nafasi ya Waziri Kindiki, maafisa vile vile wa DCI, maafisa wa polisi katika kaunti ya Kilifi na hususan mji wa Malindi, Magarini na kadhalika, tuweze kuwazungumzia. Mtazamaji, tunakwenda tena mapumzikoni kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo, tutarejea na mengi zaidi.